Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha London Darsa ambacho kimewasisiwa na ndugu zetu walioko UK. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama wanavyoyapamba mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika huwa kawaida kabla hatujaanza huombeana Mungu, hutiliana dua kwa wenye matatizo, Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin amin ya rabbal alamin. Leo darasa letu ni kuzungumzia ndoa ya Bibi Khadija kumuoa mtume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumuoa Bibi Khadija. Yani ndoa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna gani alimuoa Nana Khadija. Hii ndio darasa yetu tuliokuwa nayo leo insha Allahu Taala. Kwa hiyo siku ile tulifika kuelezea umuhimu wa mtu kuwa na mke mwema, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikutakia kheri wewe hukuwekea waliokuzunguka wakawa ni watu wema. Siku zote kabla ya kujigamba, kabla ya kuifakhiri, mimi niko na nani, mimi niko na nani, angalia wale watu waliokuzunguka wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika usiangalie haswa nasaha kwa ndugu zetu walioko kwenye mitandao, usiangalie una followers wangapi, usiangalie una views ngapi, angalia ni followers aina gani, ni view aina gani, ni watu wanaokufuata ni aina gani. Je, uko katika kufuatao wamtarajia kushufaia kesho siku ya Kiyama? Au wanaokufuata wewe ni wale yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Ikiwa wafuatwa na watu ambao kwamba wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, usisherekee. Sherekea ukiwa na watu ambao ni watu ambao kwamba siku ya Kiyama hatoingia peponi mpaka hakikisha na wewe umeingia. Lakini ye mwenyewe rabi rabi nafsi, ye mwenyewe hajielewi, ye mwenyewe hajitambui, ye mwenyewe atakuogopa, ye mwenyewe atakwambia innani ashku mimma minhu tashku, mimi nashtakia lile lile ushtakialo wewe. Wewe wataka msaada upate mtu akushike mkono akutie peponi, na mimi pia nataraji nipate msaada wa mtu kunishika mkono na mimi anitie peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana tuangalie ni watu gani wametuzunguka, ni watu gani wafanya urafiki na sisi, ni watu gani watupenda, Ni watu gani watusapoti? Ni watu gani wasimama na sisi? Wa ila itakuwa mwisho wetu ni mbaya sana. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea wazi, akatwambia almar'u ala dini khalilihi, mtu atazama dini ya rafiki yake, dini ya wale watu waliomzunguka yeye, dini ya wale watu ambao kwamba watembea na wewe. Falyanzur ahadukum man yukhalil, atazame mmoja wenu rafiki yake ni nani. Wewe marafiki zako kina nani? Wakusapotio kina nani? Wakupendao ni watu aina gani? Wakuhimizao ni watu aina gani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikupenda hukuwekea watu wema wakawa ndio wanaokusapoti wewe, na ikiwa hakupendi basi hakuwekei watu wema. Tulizungumzia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliombwa na ami yake Abu Talib ende kwa Nana Khadija akaombe na yeye kama kwa lugha ya sasa apewe kazi, kwa kuwa Sayyidatuna Khadija huwapa watu kazi kwenda Sham kufanya biashara. Baada ya hiwar, dibeti ndefu baina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ammi yake Abu Talib, hapo ana miaka 25. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaitwa na Nana Khadija baada ya kusikia Khadija uaminifu wake, ukweli wake, na kuwa ni mtu ambaye kwamba shaban mina shababi alladhina yusharu ilaihim bilbanan, ni katika mabarobaro ambao kwamba hushiriwa kwa vidole. Waambiwa ukitaka kumwona barobaro aliokuwa mzuri, ukitaka kumwangalia barobaro aliokuwa mwema, ukitaka kumwangalia kijana aliooka, ukitaka kumwangalia kijana alioviva, ukitaka kumwangalia kijana hard working, ukitaka kumwangalia kijana ambaye kwamba yuko active, basi ni huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana hakuna stage ambayo kwamba ni mzito. Aghlab mabarobaro, utakapopata barobaro ni mkweli, barobaro ni mwaminifu, barobaro apendwa nyumbani, barobaro apendwa mtaani, barobaro aheshimiwa njiani, barobaro atajika vizuri katika familia nzima, basi jua huyo ni katika watu ambao kwamba ni nadira sana. Sasa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisifika kwa kila sifa, alikiitwa Al-Amin, na yeye bado ni kijana, ni barobaro, alikiitwa Al-Amin. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya kuwa alikulia katika makuzi ambayo kwamba ni ya umaskini, na hapa tutapata kwamba umaskini si aibu. Hakuna mitume ambao kwamba hakuna sifa yoyote waliokuwa nayo mitume utaipata sifa kama hiyo ni aibu. Umaskini si aibu, lakini kuridhia kuwa wewe ubaki maskini ndio aibu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni maskini wa mali, lakini alikuwa ni tajiri wa tabia. Alikuwa ni kielezo kizuri katika tabia nzuri. Kuna umaskini uko sampuli tofauti tofauti. Kuna umaskini waitwa faqrul kasal, umaskini wa uvivu. Mtu maskini na ni mvivu, hii ndio umaskini mbaya, watukanisha umaskini kama huu. Na kuna faqrul qadar, miskini anajitahidi, yuko hard working, anafanya kazi, anatafuta kibarua huku na huku huku na huku, lakini hadhi bado haijasimama kwake yeye. Huu si aibu umaskini kama hunu. Lakini faqrul kasal, umaskini wa uvivu, yani yeye maana kuwa maskini ni ule uvivu wake, apenda kukaa tu, hapendi kujisumbua, hapendi kujitesa. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu aliingia msikitini, akakuta vijana wamekaa msikitini, akawauliza ma ajlasakum, nini kimewakalisha hapa msikitini? Akasema natawakkaluna ala Allah, sisi tutawakali kwa Mwenyezi Mungu. Akawaambia antum mutaakiluna laisa mutawakkiluna, akawatia mboko, nendeni. Mata ahadtum anna anna samaa tumtiru dhahaban wa fidda, mulisikia lini mbingu za teremsha dhahabu na fedha? Shati famshu fi manakibiha wakulu min rizqillah, shati mutembee katika ardhi ndio mpate kula riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano akasema, lau annakum tatawakkaluna kama yatawakkalu at-tayr tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu at-tayr, lao nyinyi mngekuwa mtawakali kisawa sawa, basi Mungu angewaruzuku kama anavyomruzuku ndege, nyuni. Kisha akaelezea kutawakali kisawasawa ni vipi? Yaghdu khimasan wa yaruhu bitana, wao hutoka asubuhi, nenda wapi? Muhimu mimi nitoke. Na ndio Waswahili wakakwambia guu la kutanga lina baraka. Toka, tembea na Mungu atakubarikia. Katika baadhi ya athari, ya ibna Adam minka alharaka wa minna albaraka, kwako wewe ni utembee, uzunguke, utafute na sisi tutakubarikia. Lakini wewe utaka ukae tu, aje akulishe tu, hakuna tawakuli kama hiyo. Tawakkul ni kusimamisha sababu kama ndiyo kila kitu, kisha usiitegemee ile sababu, umtegemee Mwenyezi Mungu kama hakuna sababu. Kuna na ufukara mwingine waitwa fakrul infaq, ufukara kwa ajili ya kutoa. Maana kwa yeye maskini husaidia watu sana. Hunu ufukara hunu ni mzuri. Saa ingine waweza kumwona mtu akamwambia we huna akiba, we nkusaidia tu, akakwambia. Manake kuna kaida yasema katika masala ya fannu taamuli ma'al akharin, njia za kuamiliana na wenzako, ya kwambia idha aradta an tas'ad, ukitaka kupata furaha fas'ad al-akharin, wafurahishe wengine. Kwa kiasi cha unavyofurahisha wenzako ndio Mungu hukupa furaha wewe. Sasa wewe wataka furaha, wafurahishe wenzako. Bila kufurahisha wenzako hakikisha hutopata furaha. Na kwa kadri ya wewe unapovokera wenzako, unavoudhi wenzako, Mwenyezi Mungu hukuletea makero kwa namna ambayo kwamba huitarajii. Kama unavyofurahisha wenzako, Mungu hukuletea furaha usioitarajia. Kwa hiyo kuna ufukara waitwa fakrul infaqi, ufukara wa kutoa. Na hunu ndio ufukara aliokuwa na Sayyidina Abubakar As-Siddiq alipokuwa Madina. Wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ashindana na Sayyidina Abubakar katika mambo ya kheri, asema mimi nataka kumshinda Sayyidina Abubakar katika kufanya kheri. Wa fi'lan walikuwa wakishindana sana, na huku tumesisitizwa katika Qur'ani aya tofauti tofauti, mfano wake limithli hadha falyamalil amilun, mfano wa haya wafanye watakao kufanya katika mambo ya kheri. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika mambo ya kheri washindane wenye kushindana. Safari moja Sayyidina Umar alikuja na mali mbele ya Bwana Mtume swalla sallam, akasema leo ni siku ya kumshinda Sayyidina Abubakar. Alipoweka yale mali, Mtume swalla sallam akamwambia, ya Umar, madha tarakta li ahlik, umewaachia nini jamaa zako? Akamwambia, ya Rasulullah, taraktu lahum nisfa mali, mali nimegawanya nusu mbili, nusu moja nimeacha nyumbani, nusu moja nimekuletea wewe ya Rasulullah. Ikafika dori la Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu. Alipokuja Sayyidina Abubakar, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuliza, ya Aba Bakar, madha tarakta li ahlika, familia yako jamaa zako umewachia nini? Akawaambia, taraktu lahumullaha wa rasula, sikuachia kitu, nimewachia Mungu na mtume wao. Sayyidina Umar akasema siwezi tena kumshinda Sayyidina Abubakar. Kwa hiyo ni muhimu tujifundishe kutoa, wala tusiogope ufukara, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imepokewa katika baadhi ya riwaya kwamba sahaba alikuja akamwambia Rasulullah, inni uhibbuk, mimi nakupenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fandhur madha taqulu, tazama wasema nini wewe.
Akamwambia, ya Rasulullah, wallahi inni la uhibbuk, mimi nakupenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fa'idda lilfaqri manzila, jiandae kuwa maskini, manake ukinipenda mimi yahitaji wewe ujitolee, usacrifice kwa mambo mengi. Isiwe hamu yako ni dunia, hamu yako ni kujenga akhira. Isiwe hamu yako ni kutengeza maisha ya ulimwengu, hamu yako kutengeza maisha ya akhira. Leo ni wangapi waogopa kutoa? Hakuna kitu kilomfurahisha Sayyidina Umar Mtume sallallahu alayhi wa sallam kama alipokuwa wakati Mtume yuwatoa, Sayyidina Umar akasema, ya Rasulullah, anfiq wala takhaf min dhil arshi iqlala, toa usijali kwa Mwenyezi Mungu kukosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifurahi kuona masahaba zake sasa wanao itikadi ya kutoogopa kutoa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha sana tutoe, lakini usitoe kila uliokuwa nacho ikiwa huna imani kamili. Mwenyezi Mungu atuambia, wa anfiqu fi sabilillah, lakini wala tulqu biaidikum ila tahluka, toweni lakini msijiangamize, usijifikie kisha ukasema ah, mwanadamu kila ukikaa huyu na shida hii, huyu na hili, walalamika. Sasa kwa nini ulalamike? Ikiwa waweza kutoa na usifikirie kuwa umetoa, waweza kusaidia na usifikirie kuwa umesaidia, waweza kuchangia na usifikirie kuwa umechangia, basi toa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliinukia hali ya kuwa ni fakir, lakini hakuangata mikono tu akakaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, alam yajidka yatiman faawa, tukupata wewe ni yatima, lakini tukakukusanya, tukakuwekea mwenye kukulea, tukakuwekea mwenye kukupa mazoezi, tukakuwekea mwenye kukupa mafundisho. Ndugu yangu, uyatima ni kitu kizito sana, kwa sababu hata kama una ndugu, ndugu si baba, ndugu hafanani na baba. Na Mtume swalla sallam akamjalia hana hata ndugu, ni ammi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ujue ni sisi tulimjalia huyo ammi yako akawa akupenda sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundishwa biashara kuanzia miaka yake 12. Miaka 12 alisafiri safari ya kwanza na ami yake Abu Talib, wakaenda Sham kwa biashara, lakini ilikuwa ni kama kumpa motisha na kumfanya huyu kijana awe jald. Saa ingine sisi huwaharibu watoto wetu, kila atakacho ukampa, kila pendacho atamanicho ukamwatia. La, haitakiwi namna hiyo. Yatakiwa tuwafundishe watoto wetu namna gani wastahiki kujitahidi, kujisumbua, kujitesa, kuhangaika katika njia ya kutafuta maisha yao. Usiliate jana kisha jana haliwi lolote la yuwa kupewa tu, jana mpaka limebalighi ye hungoja kunyoshewa mkono tu. La, unkumuharibu kijana namna hiyo, sikumpenda. Nataka umfundishe mtoto siku nyingine alale na njaa, ajue kwamba kuna siku ya kukosa, sio sasa itakuwaje leo hakuna chakula. La, aelewe kwamba kuna wenzake, si kwa kutaka, yeye kwa khiari. Kuna wenzake watamani pengine na kuanzia mchana hawajala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliinukia kuwa ni maskini, lakini haukumfanya umaskini wake ikawa ataangata mikono, atatandika mikono yule mapaja, hana activities zozote. La, alifanya biashara, alitunga mbuzi kama mwenyewe alivyosema, mimi niliwahi kutunga ngamia wa Makureshi kwa pesa kidogo. Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda safari yake sasa ya kibiashara, yeye na Maisara. Maisara ni mfanyikazi wa Nana Khadija aliokuwa amefanyiwa safari pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aliporudi Maisara akamuelezea Nana Khadija, Namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na hulul kalam na sidqul hadith, maneno matamu, maneno mazuri, muamala mzuri, hakuwahi kumrukia mtu, hakuwahi kumdanganya mtu, na Mwenyezi Mungu akamtilia baraka. Ndugu zangu wafanyabiashara, sikiliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweka position gani? Asema as-sadiqu at-tajiru al-amin as-saduq ma'a shuhada'i yawm al-qiyama. Mfanyabiashara yoyote atakuwa na sifa mbili, uaminifu na ukweli. Atafufuliwa na mashahidi. Hakwenda kwenye vita, lakini kwa kuwa kwenye kazi yake alikuwa na uaminifu na ukweli. Mfanyabiashara, sifa hizi mbili ni muhimu sana, ukweli na uaminifu. Usimwambie ilikuwa mmemwekea mtu bado hiyo moja tu, akiondoka yeye ukaenda ukaitukua nyingine ndani ukaiweka, ikawa kila ajaye mbakia hiyo moja tu. Wewe kuwa mkweli katika biashara yako, kuwa mwaminifu katika biashara yako. Usimwambie mtu nipe nitakulipa kesho, ukaacha kumlipa mwenzako. Kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametahadharisha kuwapa mayamini katika biashara. Akasema alyaminul ghamus, yamini lenye kumvika mtu ndani ya moto, ni ile yamini waliapia katika bidhaa. Wallahi huwezi kupata kama hiyo, wallahi hiyo ni usiape. Mwambie bwana, hichi kitu ni original, wataka tukua, hutaki kiate, sina haja kuwapia mayamini. Akikwambia mtu sema wallahi, mwambie sisemi wallahi. Ndugu zangu, chukua hii kaida. Mtu akikwambia apa, ujue hata ukiapa hakukuamini wewe, ameamini kiapo. Mwambie ikiwa waniamini mimi, niamini kuwa ni mimi Izudin. Huniamini mimi, sina haja uniamini kwa ajili ya kutaja jina la Mwenyezi Mungu, sababu mimi nitaka uniamini mimi, usiamini kiapo changu. Kiwa huwezi kuniamini mimi, na kiapo changu usikiamini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliporudi katika safari yake ya Sham, akamkabidhi mali Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija hajawahi kuona mtu amemfanyia biashara, akamletea mali yalokuwa mingi kama haya, akamletea mali yalokuwa na baraka. Ikataka kujua amefanya vipi hii biashara yake, ikambidi amuulize mfanyikazi wake Maisara, niambie Maisara, imekuwaje? Kwa lugha ya sasa, what is going on? Manake ni kitu unbelievable, siamini, mbona imekuwa namna hii, ilikuwaje kuwaje? Maisara amuelezee sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa Sayyidatuna Khadija kwa kuwa ni mwanamke aliwahi kuposwa kina Ukba bin Abi Mu'ayt, kina Abi Sufyani, kina Abu Jahal, wale minyenye ya Kikureshi, wale mitajiri mitaikuni ya Kikureshi, wote walikuwa wataka kumuoa Sayyidatuna Khadija kwa sababu tatu. Mwanzo ni mwanamke anayejulikana kizazi chake, pili ni business, ni multi-billionaire, tatu uzuri alionao na uaminifu katika uzuri wake. Ilikuwa wengi wakimsikia, lakini wengi hawakuwa hawamjui. Leo wanawake wa sasa, masikitiko, akiambiwa tu ni mzuri ataka kujiposti. Mimi nimezungumza sana, ukimwona mwanamke sana apenda kujiposti, jua si mzuri. Kama ilikuwa ni mzuri asingejiposti, kwa sababu kinachopostiwa chataka kuuzwa. Wewe na wewe wajiposti kwa nini? Na saa ingine utashangaa ukamsikia mwanamke analalamika kusema kwamba jamanini, wanaume wengine hawana adabu. Mtu akisha kujiposti tu wanaume ataka kumtongoza. Ni kweli, makosa, haifai, ni vibaya sana. Sio kila anayojiposti na wewe yeye amekosea kwa lile na wewe ukosee kwa kumtongoza. Lakini na wewe usisababishe watu wakutongoze. Hela kuwa na haya, hela isitiri. Wewe saa zote nkujianika, watafuta nini? Ujianike una malipstick, ujianike una mawanda, ujianike kisha walalamika, pangine useme Mtu yuwatongoza mwanamke na anajua ana mumewe. Wewe una mume, una mwanamume. Uume jamanini si ala, uume ni ghera. Ingekuwa mume wako ni mume, angekuwa na ghera na wewe akakukataza usijiposti, au ukijiposti usijiposti una pambo. Lakini ukiona mume yoyote amemruhusu mkewe na pambo ajiposti, jua huyo mume ana walakini. Sijasema mume yuwafanya vitendo vya kihanithi, la, lakini mume ni dayuthi, hana ghera, yani hajali ule mkewe asifiwe na huyu, asifiwe na nani, aje huyu amtongoze, ametaka mwenyewe ule mke mume mke wake atongozwe. Sijasema wanaotongoza wako sawa na ni haki yao kutongoza, la, lakini nakwambia unayosababisha haya, wanaosababisha haya ni watu wawili. Kwanza ni mume mwenyewe, ndo kama alowaambia wanaume, haya mtongozeeni mke wangu. Pili ni wewe mwenyewe mwanamke, kwa kuwa mumewa ilikuwa hajiheshimu, kwa kukuacha wewe ukose heshima, uingie kwenye mitandao na pambo kama hilo. Sayyidatina Khadija, watu walikijua kwamba biashara hizi ni za Khadija. Khadija mwenyewe ni nani? Hakuna anayemjua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakumjua Khadija ila baada ya kumuoa. Hakumjua Nana Khadija ila baada ya kumuoa. Kwa hiyo wanaume walikimpigania Sayyidatina Khadija kwa kuwa alikijulikana kabla ya kusilimu bitahira, mwanamke mtakatifu. Manake hajui mambo ya wanaume, hajui mambo ya kujianika, hajui mambo ya kujitangaza. Mwanamke bilionia wakati hono. We pengine una kiduka kimoja au viduka viwili au una kampuni moja, kampuni mbili, umekuwa imekukosesha haya. Ungekuwa na mali kama Nana Khadija. Nana Khadija ilikuwa hakuna Mwarabu amtiao kitwa, hakuna mwanamume yoyote amtiao kitwa Nana Khadija kwa biashara, kwa pesa. Lakini yeye kitu alikuwa akitafutacho ni amana, uaminifu, ukweli, wafaa, utekelezaji, na hizi ndio sifa muhimu sana. Sayyidatuna Khadija kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kamula minar rijali kathirun walam yakmul minan nisa illa arba'in minhunna Sayyidatuna Khadija. Wanawake waliokamilika ni wanne tu, mmoja ni Nana Khadija. Katika hao wanne ni Nana Khadija. Ndugu yangu msikilizaji, unapoisoma sera Sayyidatuna Khadija utapata kwamba yeye ndiye mwanamke wa kwanza aliyokuwa kwenye high table, high level katika alwafali zaujiha, mwanamke aliyokuwa akitekeleza haki ya mume itakiwavyo. Hakujatokea mwanamke kama Nana Khadija. Na ndio angalia, soma tarehe vizuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofutahi Makka mwaka wa 10, mwaka wa 8 kugura, alipofutahi Makka, watu kila mmoja alikwenda kukaa nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema apigiwe kambi, aekewe khaima Hajuni. Hajun maala hapa ni sehemu alipozikwa Sayyidatuna Khadija. Ikawa bendera aliyoiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam imewekwa karibu na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angepambana na wanazuoni wa kisasa angemwambia Mtume pia ni kuburi, ni mtu apenda makaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hema, Mtume Makka ni kwao, amezaliwa Makka, ana kwao, ana nyumba yake, mpaka sisi tumeiona alhamdulillah. Hatungeiona ikiwa kama alikuwa hakuna, lakini hakutambua mahala ila awe karibu na kaburi la Sayyidatuna Khadija. Kama kumwambia ya Khadija, mimi leo nimepata ushindi na mshirika wangu tuliokushirikiana naye katika ushindi kama hunu ni wewe. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ayafanye yote haya? Kukumbuka namna gani mimi nilipata shida, namna gani mimi niliteswa, namna gani mimi nilisumbuliwa, lakini sikusumbuka peke yangu, nilisumbuliwa mimi, akasumbuliwa na Khadija. Leo nimepata faraja, hata kama hako duniani, lakini na hakika aelewa, nikimueleza atambua, nikimwambia. Kwa hiyo Khadija, Haya, nusra imekuja leo, mimi nimepata nusra Makka, imeingia chini ya mikono yangu. Ile Makka ulikuwa tukiona tukinyanyaswa, ile Makka ilikuwa ukiona watu wakitutumilia nguvu zao, leo yote iko chini yetu. Hakutaka kuketi mbali na kaburi ya Nana Khadija. Sayyidatuna Khadija alikuwa ndio nguzo kubwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, wateni niwaambie kitu kimoja, sikilizeni kwa makini sana. Mwanamke bora, mwanamke mzuri, mwanamke mwenye thamani kwa mume ni yule ambaye kwamba baada ya uzuri alonao, baada ya umbo alonalo, akaongezea juu yake plus akawa na tabia njema. Oh, huyu ndiye mwanamke piwa. Na mwanamke mzuri, mwanamke bora ni yule ambaye kwamba man adhafat jamalan thalithan, badala ya kuongeza ule uzuri alonao wa tabia, akaongeza na uzuri wa akili. Aweza kuwa mtu ana tabia nzuri lakini hana akili nzuri. Tabia yake nzuri lakini hakusaidii fikra, hakusaidii mawazo, pengine yeye ndo hukutia tashwishi. Leo kuna watu miskini, jambo kidogo tu amerogwa au amepata hasadi. Angalia Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha wa ardhaha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja kutoka ghari, alipokuja akasema zamiluni zamiluni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja kwa Nana Khadija yuatetema, akamwambia zamiluni au dathiruni dathiruni. Sayyidatuna Khadija akamwambia kalla abshir fa wallahi la yukhzika Allahu abada. Leo utaweza kuja wewe shekhe, una matatizo, una dhiki, una furaha, una stresi, una nini, waumwa umwa, ambiwa yataka upate shekhe akuzungue, umeshapata upepo mbaya, ushasukumiwa kitu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambiwa na Nana Khadija, kalla la yukhzika Allahu abada. Kwa nini? Akamwambia innaka la tasilu rahim. Na hii hadithi wanazuoni watuambia, ukitaka usipate khizaya ulimwenguni, kuwa na mambo haya. La kwanza, silatu rahim, shike kizazi chako, ishike familia yako, usiikate, usiitupe, usiiwate. Hata kama huwezi kuwasaidia, bollu arhamakum walau bisalam, hata salamu alaikum, angalau ukikutana na wao biwajhin taliq, kwa uso wa bashasha, usikasirike kupambana na familia yako. Watasduqul hadith, ukizungumza wazungumza kweli. Watuinu ala nawaibil haq, wasaidia watu kwa matatizo, shida, dhiki, wewe wasaidia watu. Watahmilul kalla, watahmilul kalla, wamsaidia yule asokuwa na uwezo kabisa, kama ni kumpa kazi, kama ni kumbebea mzigo, kama ni kumpeleka mahala, yani wamsaidia aliyeshindwa. Watakri dhaifa, wageni wakija wageni wawachukua nyumbani ukawapa. Watainu ala nawaibi dari, yani matatizo ya mwaka, matatizo ya kimaisha, wewe wampa mtu moyo, kama una uwezo wa kifedha wamsaidia, huna wampa at least Yani at least umpe angalau yani hope. Usijali, ndio maisha, ndio ulimwengu, ndio hali, ndio dunia, ndio kadhaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata mwanamke mwenye akili, akili yenyewe ambao kwamba yatambua mambo, yaelewa mambo, yafahamu mambo, yatofautisha mambo. Leo waweza kupata mke mzuri, mcha Mungu, ana haya, ana tabia njema, lakini badala ya ushauri wake sasa ukawa si mzuri. Unapokosewa heshima na mtu, kwambia na wewe mkosee, na wewe mtukane, na wewe mwambie, na wewe teta naye, au ule amekuroga, la. Na utapata wengine pengine ni mashehe, anapoambiwa tu na mtu kwamba amerogwa mkewe, akamwambia ni kweli, ule hakupendi, ule ndiye alokuroga, naye akaamini, akateta na mtu. Na leo masikitiko, masala ya kurogana haya yamekuwa mengi sana, na mtu huamini. Akaenda akaambiwa na mtu alipanda bwana, akasema huyu amerogwa tena na mtu wa karibu yake, ni kijana cha khalati yake na rangi kadhaa kadhaa, simekwambia mimi ni hoyo. Akateta na watu, wafikiri we shetani atakuja aeleze huyo amerogwa na shetani, atataja mtu kusudi mutete. Usiamini, usiamini ati amepanda akazungumza si yeye. Ya akhi, si yeye, lakini hoyo alozungumza ana ukweli gani? Hoyo ni mtu aje apande aseme we nani? Mmepanda mimi, we nani? Mimi Nabii Allah Musa, sawa. Lakini amepanda yeye shetani. Unataka shetani nene kweli? Ngoja apande aseme mimi Mtume Muhammad. Ehe, sallallahu alaihi wa atuambie bwana Mtume unataka nini? Ha, huyu amerogwa na Mtume haneni maneno kama hayo. Kwa hiyo akipanda yuwa ni shetani, wewe mteremsha kwa mabati. Yaani usimwamini mtu amepanda akakuelezea mmerogwa na fulani, sawa, amerogwa. Sasa dawa yake ni nini? Dawa yake ndo tutete naye. Angalia dawa, endelea na ndugu yako, usikate utesi. Sasa saa ingine wapata mwanamke akawa na sifa, lakini hapa pa jamalu aqliha. Kwa hiyo zikipambana kwa mwanamke, jamalu shikli, ana umbo zuri, umbo limekamilika, umbo la kuvutia. Jamalul khuluq, ana tabia njema, ana tabia nzuri, akuthamini wewe mume, athamini familia yako, athamini wazazi wako na athamini familia yake. Na jamalul aqli, ana akili nzuri, yatambua, yatofautisha, yaelewa, yafahamu. Fahiya mraatun la kanisa, huyo ni mwanamke si kama wanawake wengine. Huyu ni mke, huyu si kama wanawake, huyu ndiye astahiki kuwa mke. Jamanini, wanawake ni ndugu za wanaume kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, annisau shaqaiqur rijal, wake ni ndugu wanaume, yani wana daraja kama tulivyokuwa na daraja sisi, wamekalifishwa kama tulivyokalifishwa sisi, wana utukufu kama tulivyokuwa na utukufu wetu sisi, ni mawalii kama wanavyokuwa mawalii wanaume, ni wacha Mungu kama wanavyokuwa wacha Mungu. Sema twatofautiana kibaioloji, kwamba mwanamke ana ndia yake ya kufurahi, mwanamke ana ndia yake ya kukasirika. Kwa hiyo kupata mwanamke mzuri yataka umakini, na mwanamke mzuri yatakiwa atafute mume mzuri. Katika mambo ambayo kwamba ni dhulma yapatikana, ni wewe una kijana barobaro mkorofi, barobaro haswali, kisha wamtafutia mke mwema. Mwanzo mwate kijana chako awe mwema, kisha ndo mtafutie mke mwema. Leo utasikitika, kuna vijana mashallahu wameinukia dha khuluqin wa dinin, wana dini wana tabia, lakini wameozeshwa wanaume hawajui kuswali, waume wao maskani tu, waume wao ni yani hawana murua, hawana tabia, hawana akhlaqi.
Subhanal Malikil Quddus, ni kumdhulumu. Katika dhulma ambayo kwamba wadhulumiwa wanawake ni kijana cha kike mwema akapewa kijana cha kiume ambaye si mwema. Nakumbuka kisa, kijana mmoja alioa msichana, akaenda naye kwao huko akaketi, baadaye akamrudisha yule msichana. Akaambiwa kwa nini? Akaambia kijana chenu hajui kupika, sijui chakula gani, sijui chakula gani, sijui chakula gani. Wale wazazi wakamwambia asanta, tumefurahi na twaomba mtupe muda tumfundishe kile ambacho alikuwa hakijui. Kweli akabakishwa yule kijana wa kike pale akafundishwa. Ni zakula ambazo si za muhimu. Kama mtu siku hizi kwambia umemuoa mwanamke, mwanamke mwenyewe hata pizza hajui kupika. Pizza ni chakula gani? Kuna wanawake hawezi hata kupika wali. Wallahi kuna wanawake wameolewa hawawezi kupika chai, wakikuetea ni mayandera. Chai hii chai wakikuetea wewe huhisi ni kitu kimemixiwa tu. Chai hii ni chai, haisi kuipika. Utakwenda sehemu kwenye nyumba, siku hizi majumba mengi hustiriwa na wafanyikazi, lakini kama mabinti wao kutia makucha wengi hawawezi kupika. Hawa mabinti wa kuingia kwenye TikTok wengi hawawezi kupika, lakini hustiriwa na wafanyikazi miskini. Tena mama uko hai akawa yamsimamia yule maid, fanya hivi fanya hivi, lakini binti wake wengi leo waibika. Na kuna wasichana miskini mama mazao wakipika chakula ya khair, lakini mwambie msichana wake apike nini? Au huyu mvivu, basi aketi mvivu. We mamako alikuwa hakwambii huyu mvivu, utakaa kwa kuni, utakula rungu, utakula mbati, utakula kama nazi itakuvunjikia kifuani au maungoni au kitwani. Hataki kujua. Ila jambo la msichana kutojua kusimamia nyumba kwao ilikuwa hakuna. Leo utakuta msichana amelala mpaka saa 5. Aib. Msichana alala kitandani mpaka saa 5. Walikuwa kufanya kazi gani msichana kama huyo? Kwa hiyo wanawake wameepushwa na kazi yao ya uke. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia annikahu riqun, kuolewa ni utumwa. Falyanzur ahadukum aina yadha karimatahu, atazame mmoja wenu binti yake, msichana wake, atamweka kwa nani? Utamwozesha mume gani? Mume ambaye kwamba atamsikitikia, mume ambaye kwamba atamheshimu, mume ambaye kwamba atamtambua, mume ambaye kwamba atamuelewa, mume ambaye kwamba atazungumza naye vizuri. Baada ya muda ule msichana alioletwa kwa babao kurudishwa, hajui kupika pizza, hajui kupika custard, hajui kupika shawarma. Akaambiwa ule mume tayari sasa aje. Walipokuja siku hiyo ule mume akaambiwa na ule baba, kuna ule mbuzi taka ukamchinje. Ah, mimi sijui. Ha, nenda kwa babako nawe kakufundishe. Mtoto wa kiume hajui kuchinja mbuzi wakati wao kwa mwanamume. Na leo utapata kuna mtoto wa kiume haijui lolote, hata kufua chupi halijui. Ili si jana la kiume ili lataka lifukuzwe lipelekwe hata jela lipelekeni, ndio likafundishwe mambo. Wewe mtoto wa kiume atakufua hujui kazi za kiume za nyumbani huziwezi. Alhamdulillah, sisi twashukuru wazazi wetu wametufundisha mambo ambayo kwamba twastahiki kuyasimamia ndani ya majumba, alhamdulillah. Mpaka mambo ya mapishi, ngao mwanadamu ukiwa peke yako uweze kujisaidia. Lakini kuna wanaume yo hata kukoroga ukwayu hunu, kukoroga na sukari hayuyu, hata kukoroga vipi? Nini linzoea ntaka Pepsi. We mtoto wa kiume kakoroge maji ya ukwaju, pika chai kavu hajui. Hata chai ya maziwa, chai kavu hawezi kuipika. Nini? Limezoea simu jana la kiume, saa zote liko kwenye simu, limezoea umaridadi, saa zote liko kwenye. Akhi, hizi simu zimeharibu sana. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridhun. Kiama kimekurubia na watu wako kwenye ghafla, kila mmoja uko kwenye simu, kila mmoja anataka kuingia kwenye simu, saa zote uko kwenye simu, saa zote takuangalia hichi, takuangalia hichi, takuangalia hichi. Akhi, kiama hoga ya Una amali gani umejiandalia? Una matendo gani umejiandalia? Kwa hiyo ni lazima tu balance. Usimtafutie mtoto wako msichana ambaye yuko active na jana lako chembecho watu wa Mombasa linzubaa. Jana lenyewe halikuoka, jana lenyewe halikutopokwa, jana halijui hata kutandika kitanda chake, hajui kutandika. La, utakuta watoto wengine mashallahu waisoma Qur'ani vizuri, wainuka usiku, wana swala za Mitume sallallahu alaihi wasallam, wamesoma na dini, waijua dini kwa maana ya dini. Mzenge, usiwe na haraka kumwozesha, zengea mume ambaye kwamba angalau atamuendesha mbele ile dini yake. Angaliana na Khadija, ilipokuwa ameona kwamba sasa ahitaji awe na mwenzake, hakuwa na haraka, angemtaka yoyote. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa yeye Khadija ni mwanamke dhata sharafin wa malin, akaona kwamba mimi nahitaji niwe na mwenzangu, lakini mwenzangu kama huyu ni mwanamume atakuwa na sifa ambazo kwamba sifa kama hizi zavutia: uaminifu, ukweli, kadhalika ana rujula, mume wa kisawasawa. Akaona baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi katika safari na Maisara, Maisara akamuelezea kila kitu kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Khadija akaona huyu ndo atanifaa mimi kunioa. Lakini Sayyidatina Khadija alikuwa na rafiki yake mwanamke akiitwa Nafisa binti Munia. Huyu Nafisa ilikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Sayyidatina Khadija. Nana Khadija akamuelezea Sayyidatina Nafisa. Alipomuelezea Sayyidatina Khadija, huyu Nafisa akapata katika mazungumzo yake kama kwamba Khadija atamani kama nkuolewa apate mume kama huyu. Manake saa ingine aweza kumwambia mtu lugha, bwana yule fulani ni kijana kwangu mimi, lakini angekuwa na umri mkubwa au ingekuwa alikuwa ashaoa, ningemwambia na mimi anioe. Mimi humzaa kama mamake, lakini mimi wallahi ingekuwa ule ni mtu mzima, yani ningemtaka anioe mimi, au angitaka kunioa mimi sikatai. Nafisa akamwambia Nana Khadija, niatie mimi hilo. Nikuatie vipi? Mimi nitajua namna kuzungumza na Muhammad. Hapo alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajawa mtume, aitwa Muhammad tu. Miaka 25. Sayyidatuna Nafisa akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeonaje kufanya biashara na Khadija? Akamwambia alhamdulillah, nimeona ni mwanamke aelewa, ni mwanamke atambua, ni mwanamke yani ukifanya naye jambo alithamini. Akamwambia wewe hujafikiria kuoa? Akamwambia mimi sijafikiria kuoa. Kwa nini? Akamwambia kwa hali ya mali hainiruhusu, uwezo hauniruhusu. Sallallahu alayhi wa sallam, miaka 25 hana uwezo wa kuoa, lakini atamani aoe. Nafisa akamwambia, je, nikikupatia mke utataka uoe? Akamwambia ikiwa atakubali ni muoe kwa hali kama hini. Akamwambia uko mwanamke ataka? Akamwambia mimi niko tayari, kama anitaka mimi niko tayari ni muoe. Akamwambia je, ikiwa ni Khadija? Khadija upi? Akamwambia Khadija ulifanya naye biashara. Khadija atakubali kuolewa na mimi? Mimi sina chochote. Akamwambia isikubabaishe chochote, mimi nitazungumza naye na najua yeye uko tayari, na kikitakiwa chochote atakuwa tayari kukitoa. Riwaya zimekuja tofauti tofauti. Kuna riwaya kwamba Nana Khadija alimwambia mimi nitakupa, yeye ende akanitake mimi, kile kitakachotakiwa atanambia mimi nitakitoa. Riwaya nyingine kwamba la, Abu Talib yeye ndo alotoa. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Sayyidatina Khadija akampa mahari yake ngamia wanawali ambao tayari kupandwa na waume 20. Hapo ilikuwa mtu akitoa mahari kama hayo ametoa mahari mingi sana. Sasa kuna riwaya kwamba alipewa na ami yake Abu Talib, na kuna riwaya kwamba yeye Nana Khadija alijitolea. Na kwa nini Nana Khadija atake haya? Nana Khadija aliyataka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilikuwa katika baadhi ya riwaya kwamba yeye mwenyewe Sayyidatuna Khadija akamwambia, yabna am inni qad raghibtu fika liqarabatika wa sharafika fi qaumika wa amanatika, mimi nimekupenda, mimi nimekupenda kwa kwanza kwamba mimi na wewe tuna ujamaa, pili wewe una utukufu kwa jamaa zako, yani jamii ya kutambua wewe, jamii ya kutukuza wewe, jamii ya kuheshimu wewe, wa amanatika, na wewe mwaminifu. Ndugu yangu, ukhti yangu, unapopata mume ana uaminifu, wa husnul khuluq, ana tabia nzuri, wa sidqu hadith, ana mazungumzo ya ukweli, mwaminifu, mzungumzaji ni mkweli, ana tabia nzuri, kadhalika aheshimiwa katika familia yake, ana dini ya kisawasawa. Usiangalie kisha dunia amepewa kitu gani, hichi aliopewa hakina thamani. Lakini hunu ndio kwa mtazamo wa Sayyidatuna Khadija. Leo ukiangalia mtazamo wa kwetu, kitu cha kwanza, wafanya kazi wapi au kazi gani? Haulizwi waswali wapi, wahudhuria darasa kwa shekhe gani, shekhe gani wewe ndo akuvutiao, kwa akuvutia kwa mambo gani? Maanake mtu mwingine anaweza kukwambia mimi shekhe wangu Shekhe Izudin. Shekhe Izudin wasikiliza darasa, Shekhe Izudin ana darasa kuhusu masala ya safa alqalb, kuelezea namna kuutakasa moyo. Wasikiliza hizo? La, mimi napenda zile darasa zake za kuoaoa tu. Wewe hupendi darasa za kuoa, wewe wapenda mazungumzo ya entertainment. Mbona darasa za hadithi, darasa za fiqhi, darasa za kujenga imani huzisikilizi? Mimi kwa wiki darasa ya ndoa ni moja tu, lakini kila siku adhuhuri na darasa za kuhusu mambo ya swala, mambo ya ibada. Mbona husikilizi? Sasa wewe hunisikilizi mimi. Sasa angalia, muulize yule anayetaka kumuoa binti yako, dini yake iko vipi, aijuaje dini, ibada yake iwaswali wapi, itikadi yake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, imani yake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, mategemezi yake katika kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimlete kijana mtukanaji, kijana fidhuli, kijana haina heshima, kijana nini, ana mali ya aona mimi nastahiki tu kukubaliwa na mali yako, nenda zako. Sisi hatutaki mali hapa, sisi hatuuzi binti, sisi tutamuozesha binti. Tunataka tumuozeshe mke mume ambaye kwamba ataelewa kwamba huyu ana familia, huyu ana watu, ataona kwamba yeye amemuoa astahiki kumheshimu, sio wewe umemnunua. Kuna kisa kimoja cha kutekesha, lakini kina mazingatio ndani yake. Alikuja mvulana kutaka kuoa msichana, yani familia ina heshima, familia ya thamini utu kuliko kitu. Walipotaka harusi wakaambiwa mahari, akaambiwa aje na mfuko wa kitunguu. Mfuko wa kitunguu ndio mahari yake. Wale wakaona kumbe hawa familia hii hana hata thamani, huolewa kwa kitunguu tu, mfuko wa kitunguu. Basi akaishi yule mume na mkewe. Siku hiyo walikuwa wasafiri kwenda kijijini kwao, ikawa lazima wapite kwenye mto, na mto wenyewe wanaopita hakuna vidao, ni upite maji, yani wewe Ukanyage hapa, kanyage hapa, mara kuna shimo hivi. Maji si mingi hivyo, lakini mara kuna shimo. Yule mume akamtukua, akambeba mtoto wake mdogo. Mke akamwambia, si unishike na mimi mkono? Akamwambia, a, twende, nikianguka huna neno wewe, sina hasara mimi ukianguka wewe. We thamani yako ni mfuko wa kitunguu tu. Kwa hiyo mimi sina haja kupoteza wakati na thamani ya kitunguu, taenda kuzengea mwingine tu. Ule likamchoma, akamwambia na mimi siji. Yule mume akamwambia rudi. Akamchukua yule mtoto akaenda naye mpaka kwao. Alipoketi yule mtoto amemkoma hapa, mtaka mama, taka mama, taka mama, taka mama, taka mama, taka mama. Wazee wake akamwambia, hawayui wale wazee, kumetokea nini? Akamwambia tumekosana, yeye sema hataki kuja huku, sijui akadanganya. Kwa ufupi akatoa urongo, akapanga panga urongo mpaka wale wazee wakaamini. Sasa hana budi, akaambiwa rudi, akamtukue mkewe. Akaja huku, mzee nisameheni, sijui nini, nimekosea. Akamwambia la, msamaha tuko tayari, lakini kwa sharti moja, uje na mfuko wa dhahabu. Sababu tulikupa mtoto wetu kwa mfuko wa kitunguu hukumthamini. Sasa tutakupa mtoto wetu kwa mfuko wa dhahabu. Huji na mfuko wa dhahabu, turegeshee mtoto wetu, na huyo mjukuu mtuletee mwenyewe. Huyo mume ampenda, ikabidi akaenda kafanya biashara. Sasa miskini tabu, mpaka akakusanya mfuko mzima wa dhahabu akaja naye, akauleta huko, akaambiwa tukua mkeo. Alipomtukua mkewe, wakifika mtoni akamwambia, mke wangu subiri, panda hapa maungoni. We bwana, mmekununua kwa bei ghali mfuko wa dhahabu, sitaki nkukose, mmezitoa yuzi tu, hata wiki siamaliza. So kuna watu hawathamini utu. Ukimwonesha utu hatauthamini. Angalia atakaye kuuthamini mtu. Na Khadija hakuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ana worth kiasi gani, yani ana mali kiasi gani, amiliki kitu gani, lakini aliangalia ana tabia gani, society yamtambua kama nani, aishi yani na jamii kivipi, watu wamzungumzia vipi, watu wamheshimu vipi, watu wamkubali vipi. Alivyoangalia akasema huyu ndio atakaye kunifaa, kingine chochote sicho muhimu. Muhimu ni kupata tabia njema, ukweli, uaminifu, uhodari wa kuzungumza, uhodari wa kuketi na watu, uhodari wa kutangamana na watu. Hivi ndivyo Sayyidatuna Khadija alivovutiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidatina, akamwambia Nafisa, ikiwa yeye Khadija atakubali, basi na mimi nimekubali. Akaambiwa azungumze na maami zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza na maami zake, wakaenda wakampelekea posa. Huku nao maami zake, manake Khadija babake alikufa kwenye vita. Kulitokea vita kabla ya ashabil fili wale, kabla kutokea tukio la fil, akauawa babake, akaketi na maami zake, wakaja kuposwa, wakaleta posa, wakakubali posa. Akaja ami yake Abdul, wakapanga siku ya harusi. Ami yake Abu Talib, babake Sayyidina Ali, wakaja, akasoma khutba iliyokuwa maarufu ya kujielezea wao ni nani. Akaozeshwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumuoa Nana Khadija, na ndipo wakaanza maisha. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi mabinti zetu tuwalee wawe kama Nana Khadija kwa tabia, kwa akhlaqi, wawe jito lao ni kuangalia dini, ni kuangalia tabia, ni kuangalia uaminifu, ni kuangalia ukweli, sio kuangalia mfuko una nini wala kilomleta hapa ni gari aina gani, amekuja kwa boda boda, alipakiwa, alipakia, amekuja na tuktuk au amekuja na gari, gari aina gani, yeye ndio alikuwa dereva au yeye alikuwa amepakiwa. La, waangalie dini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.